Namba moja,
Is introduction ourselves.
Namba moja tutajitambulisha mmoja wetu baada ya mwingine.
Second, development of our career.
Namba mbili, maendeleo ya eneo letu la kazi.
And the last
Namba tatu ambayo itakuwa ni ya mwisho
is the challenges of our career.
ni changamoto tunazozipata kwenye eneo letu la kazi.
Mecca Ministry, Mecca Ministry, Mecca Ministry.
Forward, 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 forward.
Our first agenda is to introduce ourselves.
Ajenda yetu ya kwanza ni kujitambulisha mmoja baada ya mwingine.
So let me begin.
Ngoja mimi nianze.
My name is Moses Mlamba.
Kwa majina ninaitwa Moses Mulambe.
I live at G1.
Mimi ninaishi G ya kwanza.
Here I stand as a principal of Mecca Ministry.
Hapa nimesimama kama rais wa Mecca Ministry.
Okay, welcome.
Yeah, call me Gresham Kandama,
Niite mimi Gresham Kandama.
the biggest star of Mecca.
Mimi ndio star mkubwa wa hii Mecca.
I dwell at H1.
Ninaishi H ya kwanza.
Thank you.
Asante.
Yeah, just call me John Mary.
Ninajulikana kwa jina kama John Mary.
I live on 11 thing.
Ninaishi zone ya 11.
I'm known by the name Said Wilonja.
Kwa majina ninaitwa Saidi Wilonje.
My compound is at F3.
Mimi naishi F ya tatu.
Yeah, you are not mistaken when you call me Gerard Hassan.
Haujakosea kabisa kama ukiniita mimi Gerard Hassan.
Nakumorera M1 village.
Ninaishi M ya kwanza.
Thank you. Yes. I do thank again.
Naweza nikashukuru tena.
I stand here as a teacher Philip Honore.
Kwa majina ninaitwa Philip Honore.
I located the K2 village.
Ninaishi K ya pili.
Okay, greet you.
Yes.
Okay, no, my name is Lydia Mamichu.
Kwa majina ninaitwa Lydia Mamichu.
I'm the Zone 11.
Ninaishi zone ya 11.
Students call me Boss Lady.
Wanafunzi wangu wanapenda kuniita tajiri wa kike.
Thank you, thank you so much.
Asante, asante sana.
Thank you for introduction.
Asante sana kwa utambulisho wenu.
Everyone has already introduced,
Na kila mmoja ameshajitambulisha
and we have already one known one another.
na tumeshajuana mmoja baada ya mwingine.
Therefore, we take the second agenda,
Basi ngoja tuchukue ajenda yetu ya inayofuata namba 2.
is development of our career.
Ajenda yetu namba 2 tutazungumzia kuhusu maendeleo tutakayopata kwenye eneo letu la kazi.
Mecca Ministry, Mecca Ministry, Mecca Ministry.
Forward, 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 forward.
As well as I'm concerned,
Naweza kusema
I would like to thank all of you for this hard career
na nataka kuwashukuru nyie wote kwa hii kazi ngumu ambayo tunaifanya,
that we do and raise up English community in Nyarugusu Camp.
ambayo tunapandisha level ya Kiingereza ya eneo la Nyarugusu.
In fact, what our development?
Kabla ya yote, nini ni maendeleo yetu?
Just welcome.
Yeah, thank you, dear sir.
Asante mheshimiwa.
I'm standing as a Philip Honore.
Mimi ni Philip Honore.
To my mind, I can say
Kwenye ubongo wangu naweza kusema
there is many things great that we do, such as
kuna mambo mengi tunayafanya kama
wonderful graduation ceremonies,
graduation kubwa tunayofanya kwa ajili ya wanafunzi wetu wale wanaomaliza,
assistance of our students who get the money.
kuwatembelea wanafunzi wetu wote wanaopata misiba,
We design make songs for promoting our singing.
na tunatengeneza nyimbo kwa ajili ya kuipandisha Mecca yetu.
Thank you in the bodies.
Asante.
Thank you, thank you very much.
Thank you, sir.
Mheshimiwa,
In my view,
kwa maono yangu,
the green part is some students complete and open their own tuition center.
kitu muhimu ni kwamba wanafunzi wetu wale wanaomaliza na kufungua center.
The green part is some students complete and open their own tuition center.
Kitu muhimu ni kwa wale wanafunzi wetu wanaomaliza na kufungua center zao.
That appreciate and be blessed.
Hiyo mimi naikubali sana.
Thank you, dear sir, for giving me this opportunity.
Asante mheshimiwa kwa kunipa hii nafasi.
According to me,
Kulingana kwa upande wangu mimi
I am eye to eye with Teacher Mary.
niko pamoja na Teacher John Mary.
I can add up a bit when they complete.
Naweza tu kuongeza kidogo pale wanapomaliza.
They can take care by IRC Education Department
Wanachukuliwa na IRC elimu ya sekondari
for teaching English at secondary school.
kwa ajili ya kufundisha Kiingereza sekondari.
Thank you, DSR, for listening to me.
Asante mheshimiwa.
Thank you. Thank you so much, Teacher Grace. Oh my God bless you.
Yeah, thank you, dear sir.
Asante mheshimiwa.
Yeah, as for me, this program for writing the book research
Kwa upande wangu hii programu ya kuandika vitabu
is the most important that make your students think much, read much at home for my research at home.
ni kitu kizuri sana ambacho kinawafanya wanafunzi wetu kufikiria sana na kusoma sana wakiwa nyumbani.
Not only that, but also defend their books, and this is not a piece of cake.
Sio hayo tu, na pia wanatetea vitabu vyao. Hichi sio kitu rahisi.
Thank you, dear sir, your vision.
Asante sana mheshimiwa.
Thank you, our dear Honorable Headmaster.
Asante mheshimiwa.
On my side, I see the source of development
Kwa upande wangu naona chanzo cha maendeleo yetu
is provided by two matters.
kinatengenezwa na mambo mawili.
One, we design good and school structures.
Cha kwanza, tunatengeneza sheria nzuri za shule yetu.
Two, we stand our school researchers carefully and seriously.
Namba mbili, tunasimama kwenye misingi ya sheria zetu tulizoziweka.
Hope, thank you, God bless you.
Asante sana mheshimiwa.
Mecca Ministry.
4 4 4 4 4 4.
Mecca Ministry. Mecca Ministry. Thank you so much for expressing our development.
Asante sana kwa kuleta maendeleo yetu.
I've been picking out my ear to all of you.
Nimeweka masikio yangu vizuri kwa nyinyi wote.
Really, I'm so proud of you.
Kweli najivunia sana kuwa na nyinyi.
Mecca is a great center because of you.
Mecca ni senta kubwa kwa sababu yenu nyie.
Mecca Ministry, Mecca Ministry, Mecca Ministry.
4 4 4 4 4.
Let us debate our agenda number 3
Basi ngoja tuende kwenye ajenda yetu ya tatu.
is the challenges of our career.
Ajenda yetu ya tatu ni changamoto zile tunazozipata eneo letu la kazi.
I gonna say that
Mimi kwa upande wangu naweza kusema
the big challenges that we are usually face here
changamoto kubwa ambayo tuna mazoea ya kuiangalia
is some failure for some students.
ni baadhi ya wanafunzi wetu wanaofeli.
Imagine, what do they fail much?
Angalia, kwa nini wanafeli sana?
And what can be the problem of that solution?
Na nini itakuwa tiba ya hilo tatizo?
Okay, wake up. Yeah, welcome.
Good year, sir.
Asante mheshimiwa.
According to me, I don't understand why they are failing, man.
Kwa upande wangu nashindwa kuelewa kwa nini wanafeli sana.
Maybe because we send them members,
Labda kwa sababu tunawatuma mianzi, tunawaambia wakachote maji,
fetch water, we chase down when they speak Swahili.
na tunawafukuza pale wanapozungumza Kiswahili,
When they come off time,
tunawafukuza pale wanapokuja nje ya muda,
they sweep
tunawaambia wakafagie
while others are in a class learning.
wakati ambao wengine wakiwa darasani wanasoma.
How do you do?
Thank you so much, Teacher Saidi. Thank you for your subjects.
Okay, thank you, DSR, for giving me this opportunity again.
Yes.
Asante mheshimiwa kunipa hii nafasi tena.
For me, many schools don't know the importance of this word.
Kwa upande wangu, wanafunzi wengi hawajui umuhimu wa Kiingereza kwenye hii dunia.
If they knew that English is a national language of commerce, diplomacy, and science,
Kama wangejua Kiingereza ni lugha muhimu kwenye hii dunia, kwenye upande wa science, diplomacy,
they will hide much around.
wangesoma sana wakiwa nyumbani.
Because many of them don't hear the book around. How can they succeed whether they don't take care of their study?
Wengi wao hawasomi wakiwa nyumbani. Sasa watawezaje kufaulu wakati hawazingatii masomo wakiwa nyumbani?
Thank you, DSR. How do you do?
Thank you so much. Thank you. Welcome.
Yes, I do thank Ghana for this single opportunity.
Naweza kushukuru tena kwa hii nafasi ndogo nilopewa.
For my side,
Kwa upande wangu
I can say many people disturb much.
naweza nikasema watu wengi wanasumbua sana.
You see somebody is waiting for resettlement,
Unaona kuna mtu anasubiria mabango,
then he come to start English now.
alafu sasa ndo anakuja kusoma Kiingereza
Do you see how his rubbish ideas?
kabisa. Unaona hayo ni mawazo ya kijinga.
So we must chase them where they got under for it.
Tunapaswa kuwafukuza pale unapopata chini ya alama 40.
Yes, how do you do? Yeah, no,
Okay, thank you.
Asante.
As well, I'm comparing
Naweza kusema
many students compare education to love.
wanafunzi wengi wanalinganisha elimu na mapenzi.
They don't focus on dedication.
Hawazingatii sana kwenye elimu.
They forget that English is the second language in the world.
Wanajisahau kwamba Kiingereza kwa sasa ni lugha ya pili ulimwenguni.
As soon as possible will be the first language in the world.
Siku sio nyingi inaweza ikaja kuwa ya kwanza ulimwenguni.
Yeah, my young brother Lynn here
Kaka yangu mimi aliwahi kusoma hapa.
have never seen him read car books around.
Sikuwahi kumuona akisoma daftari akiwa yuko nyumbani.
Such soon
Wanafunzi
can
kama hao hawawezi kuzungumza Kiingereza vizuri.
it will spend whole time.
Wanapoteza muda tu.
Thank you, how do you do?
Mecca Ministry.
4 4 4 4 4.
Mecca Ministry. Mecca Ministry. Thank you so much for expressing our challenges of our career.
Asante sana kwa kuwakilisha changamoto tunazozipata kwenye eneo letu la kazi.
I'm so grateful for your subjects, ideas, and proposals that you have exposed.
Nimefurahi sana kwa kuwakilisha mawazo yenu, maoni ambayo mmewakilisha hapa.
You are, we call it a day.
Nyie ni watu wazuri, nyie ni watu wakubwa hapa Mecca. Kabla hatujamaliza,
But listen,
nataka mnisikilize.
I want to say in you a little.
Nataka niongee na nyinyi kidogo.
Don't joke much with the tunes in the class.
Usitanie na mwanafunzi sana unapokuwa ndani ya darasa.
Don't offend any stones.
Usiipoteze haki ya mwanafunzi.
Don't deprive away stones' rights.
Usipeleke mbali yake mwanafunzi pale anapokuwa yuko sahihi.
Love any stones of Mecca Ministry.
Wapende wanafunzi wote wa Mecca Ministry.
How do you do?
Yes, how do you?
So thank you very much. Thank you, thank you for listening.